Diki akanijia juu kuniambia kuwa kwamba mimi ni mpumbavu. Popote pale ambapo nitakuwa nakutana na Diki yani namuona mtu wa bure, licha ya kwamba akiniona au anajisikia kuwa Gatuso hivi iko naniona niko uchi, yani bure, ni bure. Unaona? Mpuuzi mwingine ye madini kichwa lote lenye liko sangu yenye kwa tingiza maole.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa Benety Media? Nakutakia heri ya asubuhi njema ya siku ya leo. Hii ni asubuhi na siku njema huwa inaanza asubuhi. Nyuma ya kamera nikiwa na director Bora. Kama ni mara yako ya kwanza, kisha umesubscribe, like na comment kwa channel hii hapa ili uendelee kupata burudani zaidi. Na kama ni first time, hakikisha umesubscribe, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zaidi zinazoendelea hapa nyumbani kwetu. Na imani leo nimewasogezea muziki tena comedian nguli wa hapa nyumbani kwetu ambao wanafanya vizuri muda wote. Niko na Gatuso Anyanga kwenye mic, ikiwa mtangazaji wako pendwa nite Jafri GK. Kaka, habari za asubuhi?
Ah, mimi niko poa.
Mambo anasemaje? Au sio?
Namshukuru Mungu.
Labda kipi ambacho unapenda kukizingatia kile cha asubuhi?
Ya asubuhi ni vile nikiamka napendaga sana kusafisha uso huo.
Yeah. Kusafisha uso. Mbona kama upoaji fulani hivi kwa ni asubuhi?
Asubuhi brother.
Au sio? Mimi ni sio mwingi wa maneno kwa sababu time so rafiki. Ningetamani kuanza na issue ambayo nilianza kuiona kwenye akaunti yako, issue kukizungumzia kwamba Wakongomani tumekumbwa na nini, kila muda tunafiwa sisi, labda au msiba mwingine umekusibu kiasi gani kwa kumpoteza mwingine, tumuite Video Vixen ambaye alikuwa anafanya kazi huko nchini Uvira DRC huko.
Ya hii imenigusa kwa sababu watu wote ambao nikitokaga hapa nikiendaga hivi ambao nakuwa naona ukaribu ndo niko naona yani wanazidi kupungua.
Azidi kupungua.
Na ndio maana nipata ule mshangao wa kusema kuwa kwamba mbona tunakufa sana, shida ni nini? Kwani Mungu hatuoni na sisi mpaka asitulinde? Ni lazima atulinde kwa sababu alianza Mr. Gave bado haujapita hata mwezi mmoja amefuata na Queen Solange. Ni watu ambao nazoeana nao sana tena sana tu No.
Sana yani. Labda kulikuwa mahusiano gani kati yako wewe na Queen Solange? Maana moja kati ya watu ambao waliumia sana na msiba wa Queen Solange kwa upande wa Nyarugusu ni wewe. Labda kipi ambacho kinaendelea nyuma ya hili ambalo labda tukielewe kutoka kwako wewe na Queen Solange?
Queen Solange alikuwa ni rafiki yangu tu sana kwa sababu toka kila nikiendaga Kongo yeye ndo alikuwa anakuja kunipokea nikifika Baraka pale anakuja kunipokea na tunaenda nyumbani kwao tunakaa, kama ni msosi anapika tunakula, tunaenda tunatembea, ananionyesha mji.
Ndio.
Kwa hiyo mara mingi nikienda Kongo Baraka mwenye alikuwa anakia kunipokea pale alikuwa Queen Solange.
Au sio? Au sio? Unajua
Yani kifupi ni mtu wangu, alikuwa mtu wangu wa karibu sana, alikuwa rafiki yangu sana wa karibu.
rafiki yako sana, au sio? Unajua sisi ni wanaume, huwa kuna namna fulani hivi huwa tuna feel. Labda ilikuwa kutokea kwako kawa una feel labda uwe naye kwenye mahusiano kwenye Solange, lakini kuja kuona mna urafiki ikabidi usitishe kwa upande wako.
Hapa sikuwahi kufikiria kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu kwenye kimuonekano tu alikuwa anaonekana kama mkubwa mkubwa hivi sasa.
Amekuzidi umri
Mimi nikaanza kumchukulia kama dada yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafaa nikifika tu naanza kumuita dada.
kama dada yako, au sio? Pole sana kwa hilo.
Tumeshapoa brother.
Labda kwa unavyoona wewe, hili swala la misiba, majanga kwa mastaa, waigizaji, wasanii, ma video vixen, labda shida nini kwa upande wenu ambacho kinawafanya siku zenu zinakatishwa hivi,
Mimi siwezi nikajua brother, kwa sababu Mungu ndiko na mpango wa kila mwanadamu ambaye anapumua.
au sio?
Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza ikashindikana Mungu kukifanya. Kila jambo linawezekana Mungu kulifanya. Kwa hiyo Mungu ndiye ana makusudi yake ya kufanya hivyo. Huenda kesho itakuwa zawadi nyingine kwetu.
Au sio? Labda nauliza kwa nafasi ya watazamaji, labda ili muepukane na misiba ya mara kwa mara inabidi mfanyeje nyinyi kama wasanii au wanasanaa, kwa sababu sumu mnapigwa nyie, sijui milambo mnapigwa nyie, magonjwa mengine ambayo sijulikana mnapigwa nyie, mambo mengi mnapigwa nyie, labda ili muepukane na ili natakiwa mfanyeje?
Bro, yani kitu ambacho kinaleta nani umauti akikwagi na epuko.
Akiepuka.
Yani hicho ni kitu ambacho hakikwagi na epuko kwa sababu mtu sasa hivi watu wanakufa bila kuumwa. Unakuta mtu anasikia kichwa kuingia ndani kulala anakufa. Mtu anajikwaa tu kuanguka anakufa.
Hatari.
Kwa hiyo kitu kusema kujikinga na kifo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kifo hakina mjanja.
Yaani hakuna kinga ya kukinga kifo,
Yaani hakukwagi kinga kukinga kifo.
au sio?
Yaani kifo hata ujiweke mjanja vipi kitakupeleka tu, maana kifo Kifo kwanza ambacho kinakuaga na ubaya wake, akitaka kuja aambiagi mtu kuwa nataka nikuje, hapana. Anakujaga tu fya fulani, sasa hivi gisi tuko hapa amekufa.
Au sio?
Kama hivi gisi tuko hapa hizi taarifa.
Ndio. Unajua mimi nisichukue muda mwingi sana hapa kwa maana tuna mengi ambayo tumekwisha kuyaelewa kutoka kwako kuhusiana na swala zima la vifo vinavyotokea upande wa ukanda wa Uvira huko jijini DRC, na hata huku pia bado imetusibu kwa sababu nakumbuka siku za nyuma tumetoka kumzika ndugu yetu Chris. Na sio Chris tu, wapo wasanii wengi, maproducer ambao tayari wamekwisha kutangulia. Vifo vyao vilikuwa ni vya kutatanisha, lakini kutokana na ulivyosema hakuna kinga kukinga na kifo, basi tumkumbuke Mungu tu ili tuepukane na masuala kama hayo ya vifo vya mara kwa mara. Mimi ningetamani kujua kinachoendelea kati yako wewe na DECKYREAL, maana nimeona vijembe vingi sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, labda nini kinaendelea? Tukitamani kujua kupata au tukitamani kujua lolote kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wahusika ambao wamehusika kwenye haya mambo ambayo yanaendelea mtandaoni.
Ya, kwanza mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba gisi nilikuwaga namchukulia Diki na sasa hivi ajisikie kuwa kwamba popote ambapo ataanza kukutana na mimi kuwa namuonaga ni mtu wa bure sana. Yaani mtu sasa na mtu mwenye uchi.
Uchi.
Mimi akikutana na mimi au anajisikia hivi Gatuso iko naniona mimi Diki niko uchi. Yaani kila popote ambapo Diki atakuwa anakutana na mimi au anajiona hivi Gatuso iko ananiona mimi Diki niko uchi. Yaani iko ananiona mtu wa bure.
Labda nini kinaendelea na hadi mfikie swala la kufika kwamba yani ajione kama yupo uchi akikutana na wewe. Shida nini hasa? Nini ilikuwa vipi mpaka kafika hiyo stage?
Ya brother, mimi naweza nikasema kitu kimoja, mimi napendaga niwe mkweli.
Ndio.
Brother Diki alinikosea sana.
Kukoseaje sasa?
Alinikosea sana vipi? Kipindi cha msiba Mr. Gave kulitengenezwaga group la kutoa michango.
Ndio.
Na hilo grupu lilivyotengenezwaga liliwekewa tu namba, yani walitengeneza grupu na kuweka namba na kutoa maelekezo, bwana, mchango wa Mr. Gave unatolewa na msiba na nani, namba hiyo hapo, hiyo namba majina ni fulani, namba ni ya Nyago ya M-Pesa. Unaona? Baada ya hapo hawakutoa taarifa ya mkusanyiko ambako watu watakuwa nakusanyika kwenye msiba. Isitoshe kwenye masimu walipigana mpaka masimu. Mimi sikupigiwa simu na mtu. Baada ya mimi kuuliziwa kwenye interview na TV moja, pia na mimi nifiche jina, kuuliziwa kuwa mbona sikuonekana kwenye msiba wa Mr. Gave, nikasema mimi sikukuwa najua ambapo palikuwa nalazwa msiba wa Mr. Gave hapa kambi. Sikukuwa najua. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema kuna muda huo wanajifili kwenye yani kuwa na ubaguzi, bembe to the old na ubaguzi. Nilivyosema hivyo, Diki akanijia juu kuniambia kuwa kwamba mimi ni mpumbavu, anipigie simu yeye ya nini? Kwani mimi nampigiaga Diki simu? Kuna siku Diki aishaga kuja kwenye movie yangu kuigaramia. Sisi tunatumika movie zenye gharama, sio vile miziki vyao vya tototote hapa anatumia 500,000 eti anatumia gharama. Anipigie simu kama nani? Ni mjinga. Acha ujinga. Ananiambia mimi eti ni mjinga. Mimi sio mjinga bro, yeye ndo mjinga. Unasikia? Na ndio maana nilikwambia popote pale ambapo nitakuwa nakutana na Diki, yani namuona mtu wa bure, licha ya kwamba akiniona au anajisikia kuwa Gatuso hivi iko naniona niko uchi, yani bure. Ni bure. Unaona? Ukweli unakuwaga na sehemu na ukweli siku zote unaumaga tu. Mimi sikumchokoza Diki na sikuwa na muda wa kumuongelea Diki kwa sababu Diki ni mtu ambaye namheshimu. Unaona? Lakini kufuatana na heshima ambayo tunamheshimu Diki, angalia kitu ambacho alikitoa Diki. Ambaye yani sema hao watu wazima ambao hawajazaa mapema wana matatizo. Ajui jinsi gani ya kulea watoto. Butoto wote bado ni butoto, butoto ni budogo wote. Mkubwa saa Diki mpaka sasa hivi uko na mtoto wa miaka 4 ndio wa kwanza. Mtu saa Diki. Alafu useme eti utaweza kulea watoto kwenye sanaa tukuite legend. Bro, hizi kazi tuachane nazo tu. Mungu atupatie uzima tuzidi kufanya kazi zetu ili izidi kuwakera. Na mimi nitatukana wote. Kwa sababu mimi sikuwa na shipo hapo.
Utatukana wote na ambaye alikuwa ambaye aliweka namba kwenye M-Pesa ili pesa iingie ama vipi?
Wote nitatukana wote, mimi sitaangalia ni nani ni nani, wote.
Na Nyago yote.
Wote, wote. Wote.
Kwani Nyago naye amekukosea nini ndugu yangu?
Si ndio watu wa mikusanyiko. Sasa hivi nabeba lawama sijui hakuonekanaga msibani, sijui nini. Bro, tunapataga shida zetu huko hawakujagi. Sasa sisi tunataka jisogeza kwao vipi? Na mimi nilikuwa naweka msiba kwangu.
Mr. Gave. She. Pole sana.
Nilikuwa naweka kwangu.
Pole sana na nikupe hongera kwa kubeba msiba wa mtu mkubwa kama Mr.
Nishapoa.
Gave afu kubeba mwenyewe.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Pole sana kwa changamoto ambazo umezipitia.
Hatushapoa brother, na tushazoea hayo mambo.
Labda tofauti na DECKYREAL, labda ni mwingine nani ambaye alikufuata akakwambia maneno makali kama hayo?
Puuzi, mpuuzi mwingine ye madini walukichwa lote lenye luko sangu renye kwa tingiza maole. Yaani batu wako atafuta maneno na mie, na mimi sitaki maneno na mtu. Sitaki. Baniache ni kwangu kimya tu baniache.
Na yeye kaka yeye naye kaingilia kati.
Yeye ndo msimamizi wa wasanii hapa nyumbani kwetu, alishindwa kunitaarifu ili mradi tuwe tuna bro, tuachane tu navyo.